Bila shaka kama vile mlikuwa mmeona poster, today I have an amazing, amazing, amazing guest ambaye she's a mom, she's a lecturer, she's a counselor, na she's a songwriter, a worshipper, a preacher, a marriage counselor. Anasemaga never go down alone. Tumetoka naye mbali sana, ni yeye tulianza na hii show ya My Generation My Assignment. Na the guest I have today, by the way, I feel so joy, I feel happiness kwa sababu wakati tulianza hii show many many years ago, yeah, zile enzi za corona huko, hata kabla corona ikuje, tulianza na hii show ya My Generation My Assignment, na pia ni mtu ambaye ni rafiki, ni mtu ambaye ni mwimbaji, ni mtu ambaye pia for me she's a mom, she's my role model. Na I remember one day she told me something that I never forget today. Aliniambia, "DJ Pangraz, you are a great person. You are a great person." I didn't believe in myself because I had some struggle in life. Lakini akaniambia, "Believe in yourself because you are a great person." Na hiyo nilishikilia, and forget, many people told me nowadays, "DJ, you are a great person." Bishop JJ tulikuwa naye akaniambia, "DJ Pangraz, you are a great person." Kwa hivyo whatever she said to me many many years ago imekuja kupaa. Na now, ladies and gentlemen, I want to introduce to you this amazing, amazing, amazing woman of God, none other than Liz Kagwanja, a mother of two, a wife of one Mr. Kagwanja. She is in the house. Karibu sana, Liz Kagwanja.
Thank you.
You know, talking about you, I can write book.
Yes.
Yeah, your intro.
And we are going to write a book.
Yeah, your introduction. In fact, nikisema your introduction, naweza andika kitabu.
Yes.
So unaona naweza sema, niseme, niseme na bado isiishe.
Na tutaandika kitabu.
Tutaandika.
For real.
Lazima.
Nitakusaidia.
Utanisaidia?
Yes.
Yeah, hiyo lazima tuandike.
You are going to be a writer.
Asante sana.
Yes.
Kwanza nikwambie karibu sana kwa Githima TV na nikwambie kwanza pia tena happy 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 new year kwa sababu sijakuona hii mwaka.
Yes. Happy New Year.
I think last nilikuona last year.
Yes.
Nilikuona last year. Sasa naona tumeonana hii mwaka na ni January.
Yeah. By the grace of God.
Yeah, for sure.
Yes.
Na for sure you are a special person. Kwa sababu imagine hii ndio the first show ya My Generation My Assignment na here you are.
Imagine.
Kwa hivyo tunailaunch na wewe, tunailaunch katika hii mwaka wa 2026 na we thank God for you.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hivyo ningependa tu before we start uweze tu kusalimia our viewers wa Githima TV na uweze kuambia majina zako, alafu pia utuombee, uombee hii show tunapoianza ili tuweze kuendelea.
Yes.
Kwa hivyo number one, salimia our viewers, uambie your name, yeah, alafu number two, you pray for us.
Yes. Kusalimia our viewers. Thank you so much. Our viewers of Githima TV, I want to greet you mwaka mpya in the name of our Lord Jesus Christ. Happy New Year.
Amen.
Let me also take this opportunity to greet my friends who knew that I was coming here. I want to greet you, all my friends, without discrimination. The people we worship with, our Reverend Samuel Karanja, my people, my children, Ken and Chris, and their families, people from Kirinyaga. I'm a woman of many worlds. So people from Kirinyaga, people from Murang'a, people from Nakuru, everybody, I greet you all.
Amen.
Feel that you are important, that you are valued.
Amen.
Yeah.
Wow, that's amazing.
Yeah. Yeah.
Now pray for us because the Bible says in the beginning there was God.
Yeah.
Let us start with prayers.
With God.
Thank you.
Let's pray, our viewers. We want to thank you, our Father and our God, who is the Alpha and Omega, the beginning and the end. We want to thank you and give you all the glory and honor because you have found it fit for us to be here today. We want to thank you because you knew from the beginning that a time like this, we were going to be in Githima TV, talking about you, preaching through songs, through discussions, and through many other ways. We want to thank you, God. We want to bless your name. I also want to thank you because of Githima TV and for giving me an opportunity to be here today. I want to pray for all those that are responsible for me being here today. We want to thank you for the honor. We want to thank you for the workers. We want to thank you because the Bible says all those who participate in your work, those who came in the morning, those who came in the mid-time, those who came in the evening, those who plant, those who pour water on whatever is planted, those who weed, even those who do all kinds of work in your kingdom, they will receive their pay because you are a God of promise who keeps your promise. We want to thank you. We want to bless your name. Even for DJ Pangraz, whom we are with here, I want to thank you for where he has come from. Dear Lord, you have brought him from so far and you are taking him far. I want to thank you for the work that he does here, and I want to pray that you continue uplifting him, because our promotions do not come from the mountains, east or west, but our promotions come from you, God. We want to thank you for that testimony that he has given here, where he has come from and where umemfikisha wapi, Baba wetu wa mbinguni. We want to thank you for this show, my Father and my God. As we begin, we pray that you be with us step by step, lead us and guide us, so that whatever we do here will be to glorify your holy name. For this we have prayed in Jesus' mighty name.
Amen, amen, amen.
Amen and amen.
Thank you, thank you so much.
Yes.
Kwa hivyo wale ambao wanatutazama, tuko live katika Githima TV.
Mm.
Ukifungua skrini yako utatuona katika Signet ya na kama pia uko na Go TV utaweza kutupata katika Signet TV, na pia we are live in all our social media. Kwa hivyo ukifungulia Facebook, ingia pale katika Facebook, andika Githima TV, utaweza kutuona Facebook. Alafu pia tuko live katika Facebook ya DJ Pangraz the Top MC. Tuko live hapo, na pia tuko live katika page ya My Generation My Assignment. Kwa hivyo hizo page zetu zote ni zetu. Kwa hivyo tuandikie ujumbe hapo where you are watching from, na pia kama wewe ni mwimbaji ungependa tuweze kukuchezea wimbo ya tuandikie tu, niandikie tu hapo ungependa tucheze wimbo wako gani, na tutaweza kukuchezea kwa sababu hii show ni yenyu na nyinyi ndio mnafanyanga tukua hapa na to hold hii show. Kwa hivyo naona Dantes Kogo anasema DJ Dantes nimefika. Eric King naona anasema niko tune. Alafu naona Tatawa Matawa naona pia anasema Western tune in tukiuza pure bishori rice. Kwa hivyo kama unataka bishori, yeye anaweza kuwauzia bishori. Na naona watu pia ni wengi, nitaendelea kusoma comments zenyu, na kama ni mwimbaji, because today producer ndiye anacheza nyimbo from the other side. Kwa hivyo andika tu hapo hivyo wimbo yako, na uweze kuweka link ya wimbo wako hapo, ama uandike the title of your song, na producer, tukienda break, producer atakuwa akicheza hizo nyimbo. Kwa hivyo make sure you comment your song, you request your song through all those social media. Ukirequest kwa My Generation My Assignment tutaona, ukirequest kupitia Githima TV tutaona, na pia ukirequest kupitia page ya DJ Pangraz pia tutaona, na mambo itakuwa mzuri kabisa. Alafu naona leo tunaona na watu wengi leo, at least tume break record. Naona live tuko watu more than 200. Kwa hivyo naona saa ingine tunaona watu wawili, watatu, wa sita, lakini mwaka mumeamua. I think mko mmetumiss. That's why mumekuja kwa njia kubwa na njia ambayo iko mzuri. Kwa hivyo God bless you, naendelea kuwatenda mambo ambayo ni mema. Kwa hivyo share to your friend, na najua mambo itakuwa salama kabisa. Pia uendelea kutuandikia ujumbe wako na ukituambiaga where you are watching from, ili tuendelee kuwatambua, na najua mambo itakuwa mzuri. Kwa hivyo tunapoenda kuanza the interview of today, because vile nimewaambia she is a singer, Liz Kagwanja ni mwimbaji, na pale YouTube utampata. Ukiingia pale YouTube utamuona ameimba nyimbo mingi sana. Pia ako na counseling ambayo amekuwa akifanya, amekuwa pia akifanya talks ambazo zinaitwa Never Go Down Alone.
Na pia ameweza kuongea kuhusu enemies of relationship. Yeah, kwa hivyo kwenda mahusiano, mambo ya ndoa, she's very good in that. Kwa hivyo I know she is a great person I have here in the house and I know kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo amekuimbia nyimbo mingi. Kuna nyimbo ambayo pia napenda inaitwa Mwana wa Mungu. Ya, ni nyimbo mzuri sana na pia ako na nyimbo zingine mingi za Kiswahili, za Kikuyu, za Kizungu ambazo ni nyimbo mzuri kabisa. Kwa hivyo na pia ako na nyimbo mpya ambazo ameweza kufanya juzi. Hizi nyimbo pia atakuwa akituambia kuhusu, na pia ako na nyimbo za Kiswahili, za Kikuyu, ako na wimbo ingine inaitwa Ndingĩhotwo, wimbo ambao ni mzuri sana. Modo Mwitigĩri Ngai pia ni wimbo yake mzuri. Ngai Nĩekĩte bado ni wimbo yake, na Haleluya, ako na Kĩhurũko, ako na nyimbo zingine mingi mingi sana. Na pia unaweza ingia pale hivi YouTube utaona TV yake inaitwa Liz Refuge TV. Kwa hivyo Liz Refuge TV ni TV ambaye amekuwa akiongelea mambo mingi sana, mambo ya maisha, kuencourage watu, wale watu ambao wamekata tamaa katika maisha, ameweza kuwahimiza na kuwatia moyo pale kupitia Liz Refuge TV. Kwa hivyo akona Liz Kagwanja, akona Liz Refuge, pia Facebook you can follow her wakati tunaanza interview. Pia kuna wimbo ambao inaitwa Tuinuane. Ni wimbo mzuri sana, wimbo ya baraka ambao ukisikiza katika huu mwaka pia inaweza kuinua. Kwa hivyo let us start the interview. Endelea kunitumia message, nitakuwa nikisoma message zenyu wakati pia tunaendelea na the interview. Wakati tunaendelea na the interview, nitakuwa nikiendelea kusoma messages zenyu na najua mtabarikiwa kabisa. Kwa hivyo wacha tuweze kuendelea. Naona watu ni wengi, endelea kushare. Tutaendelea kusoma message zenyu. Kwa hivyo Liz, karibu sana.
Asante.
Tunakupenda.
Ah, thank you. Thank you.
Tunakupenda sana na tunachezaga nyimbo zako hapa sana sana.
Thank you. Mm-hmm.
We play your song.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na pia our producer wanakujua na pia walisema tutafurahia akikuja kwa sababu tumekuwa tukicheza nyimbo zako.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Nimekuwa nikikufanyia mentioning, tunataja jina yako, lakini sasa Nakuru tulijulikana sana juu tulijulikana kwa sababu ya kazi ya Mungu, na sasa pia karibu Nairobi, na vile umekanyaga Nairobi hivi,
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Asante. Nairobi nitakuwa nikija.
vile umekanyaga hii Nairobi hivi, unaona ni Januari na umekanyaga Nairobi, sasa tunaingia international.
Eh, eh, eh. Wow.
Tunaingia international and I thank for what God is doing.
Eh, eh.
Kuna ule mtu mwenye pale hivi
Mm,
ajui Liz Kagwanja, ajui Liz Kagwanja ni nani, labda anakuonanga tu, anaona ukiongea, lakini ajui Liz Kagwanja ni nani ama alizaliwa wapi.
mhm, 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 mhm. Sasa unataka mimi nijitambulishe?
Ya ujitambulishe ya mahali ambapo ulizaliwa.
Okay.
Ndio kwa sababu wakati mtu anasema "Ah, ni wa kwetu nyumbani, ni wa kwetu nyumbani."
Eh. Mm, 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 mm.
Unajua watu wanafurahi sana mtu wao wakati mtu wao anatajwa unaona sasa ukiona mtu akifanywa interview alafu aseme ametoka mahali umetoka, mtu anasikiaga hata anaonaga hiyo maeneo ikiwa imegrow sana, hata anaonaga, "Hey, kweli kwetu kunajulikana hivyo."
Yeah. Mm, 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 mm. Okay. Okay. So nianzie pale mahali ya kuzaliwa.
Pale hivi ya mahali ya kuzaliwa kwanza, watu wajue tu the foundation, alafu tuingie kwa music.
Eh, alafu niendelee hivyo.
Yeah.
Watazamaji, ningetaka kujiintroduce vile nimeulizwa nijiintroduce. Niseme ya kwamba Liz Kagwanja ni mzaliwa wa Murang'a County.
Oh, Murang'a County.
Yes, Murang'a County. Mimi nimekuwa kama mtoto mdogo, nikiwa mtoto wa wazazi ambao walipenda Mungu sana. My father was a lay leader wa kanisa wa ACK, na my mom alikuwa mama wa kanisa.
Okay.
Nimelelewa katika nyumba ya Mungu.
Msingi ni Ukristo.
Msingi nilipata huko ya neno na hata uimbaji.
Wow.
Tuseme uimbaji wangu haukuja juu juu.
Oh.
Nilikuwa na hiyo foundation juu nilikuwa naimba Sunday school, in the youth, I was in the youth wa makanisa na niliweza kukua nikimpenda Mungu.
Oh, ulianza ukiimba ukiwa mdogo. Wow.
Okay? Kwa hivyo Mungu hakuwa mgeni na mimi. Lakini what I didn't know when I was growing is that I Could grow to be the woman that I am today.
Mm. Mm. Mhm.
Because you know most of these talents, Mungu anaenda akireveal as you grow up.
Mm. Yeah, ni kweli. Yes.
So my profession, Mungu akanipa, tuseme Mungu akanipa profession ambayo ni teaching.
Okay. Oh, teaching.
Yes.
Mhm.
And then I grew like that, I became a lecturer.
Mm. Oh.
So I've taught in secondary school, I've taught in tertiary institutions, I have taught in universities as a lecturer now.
Mm. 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 Yeah. Wow.
All right?
Mm.
And then before that, God gave me a husband who is from Kirinyaga.
Mm. Mm. Oh, Kirinyaga, the same.
That's why I said that I'm a woman of many worlds.
So ulizaliwa Kirinyaga. Mm. Kwa hivyo ulizaliwa Kirinyaga.
No, Murang'a.
Murang'a.
Yes, yes, yes.
Ukazaliwa Murang'a. Ukasomea Murang'a. Ulifikaje Kirinyaga?
Hata sikusomea Murang'a tu, nilisomea Murang'a and then I went to Western.
Ah, mm. Oh, hiyo eneo inaitwaje?
Yes, Kakamega.
Huko yani huko kwenye umezaliwa, hiyo kijiji yenyu inaitwaje?
Eh, Kigumo.
Kigumo.
Yes.
Oh, Kigumo. Kwa hivyo watu wa Kigumo, huyu ni wa kwenyu.
Yes. Watu wa Kigumo, hako kabiriji ya Kiumu.
Eh, Kiumo.
Mimi nimetoka hapo Kiumu, mahali ilikuwa imekauka sana.
Hapo Kiumo hapo.
Hapo Kiumu.
Eh,
And then hata watu wanauliza na ni kama ile Biblia watu wanasema niki kiega kingiuma we kingiuma we ni Nazareth.
eh. Oh, Kigiuma. Kiumo.
Sasa Kigumo upo uko Kiumu, imekauka.
Eh, mm. Kiumo ndio kilitoa Liz Kagwanja.
Ye ni kitu ni kikiega, kitu gani kizuri kinaweza toka huko?
Wow. Eh,
Hata sasa watu unajua wanasema, wengine wanasema mimi mzungu, wengine wanasema mimi Mwarabu, wengine wanasema mimi Ethiopian.
mm, mm, mm. Eh,
Nimepewa kitu mingi sana, lakini ni hapo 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 primary hapo.
mhm. Hapo hapo tu. Primary? Eh, inaitwa
Ah, Gatumbe, Gatumbe, eh, Gatumbe Primary School.
Gatombe. Kwa hivyo watu wa Gatombe Primary School. Kama amefika hapa siku ya leo, hata wewe ambao uko hapo Gatombe, niki kiega kigiuma.
Eh, eh, nikikiega kingiuma.
Hata kama unasomea hapo Gatombe.
And then Kigumo, Kigumo Secondary.
Eh? Ala Kigumo Secondary.
Natoka huko Kigumo naenda Bunyore, Bunyore Girls, Kakamega.
Bunyore. Eh, kaka sasa ukatoka ukaingia Kakamega.
Eh, eh.
Uko kwa kina Ohanga.
Eh, huko huko.
Uko ukakula huko kwa watu wetu.
Kwa hivyo I'm a child of many, many worlds.
Mm. Wow.
Nimetembea tembea hapa ndani ya the country and even outside the country.
Mm, mm, mhm. Wow.
Kwa hivyo I'm happy.
So venye sasa that's why secondary ukasomea Kakamega. So ukamaliza
Secondary nikasomea Kigumo, which is in Murang'a also.
ukasomea Kigumo. Aha.
Then higher, those days we used to go to, if you do well, we used to go to higher
Mm. Okay. Oh, higher education.
education, which was from 5 and 6 before you go to the university.
And six. So yeah, I remember my uncle did that. Na niko na uncle ambaye kwa familia yetu yeye ndiye amesoma sana kwa sababu alienda form 5 na akaenda form 6 and he's untouchable.
Eh, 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 eh. Exactly. So I'm in that hata hiyo wakati unajua si wasichana wengi walikuwa wanaenda kufika huko, especially when you come from such an area.
Eh. Mm, mm,
So unajikuta pengine you are the only one who has gone to that level by the grace of God, of course.
mm. Eh, mm, mm.
I'm saying that when I'm very, very humble before God, that he was able to take me, to spot me from where I was and akaniinua, tunaimbanga wimbo, kanitoa hapa, kanileta hapa, ni Mungu ambaye anainua watu.
Eh, eh, mm, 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 mm. Yeah, kanileta hapa, kanitoa hapa, kanipeleka juu. Eh, mm,
Kwa hivyo tukiongea hivyo, watu wasione kama ni kujigamba.
yeah.
It is a testimony of where mahali Mungu ametutoa, si ndio?
Mm, eh, Mungu amekutoa. Wow, that's amazing.
Hata wewe kuna mahali Mungu amekutoa, akakutoa pale.
Ah, nikianza kusema maisha yangu.
Hata mimi najua hiyo history lakini hatutaongea hapa, si ndio?
Eh, yeah. Na hiyo hatutaongea lakini Mungu amenitoa mbali.
Hiyo hatutaongea, lakini naijua.
Na nakumbuka kuna bishop rafiki yangu anaitwa Bishop Charles Marita. I think ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuhubiri. Alikuwa anahubiri ilikuwa inaitwa Tumaini la Jamii.
Yes.
Na alihubirigi akasema, na umenifurahisha sana wakati umesema about the foundation ya wazazi, kwa sababu watu wakaa sisi hata hiyo ndio imetusaidia. Wazazi walituonyesha Mungu na tukakuwa watu tukawekwa kwa kanisani, na hiyo foundation ya Christianity na ya Mungu, sababu alihubirigi neno ambayo ilinibadilisha pia.
Yes.
Alisemanga huyu Yesu alitoka juu sana akakuja chini sana, akutoe chini sana, akuweke juu sana.
Yes. Kuweke juu sana.
Hiyo iliniingia.
That is good.
Nilikuwa naangalia familia, naangalia uncle, naangalia mtu anaweza nisaidia, naona hakuna. Lakini hiyo tu ati Yesu alitoka juu sana, akakuja chini sana, ili akutoe chini sana, akuweke juu sana.
Yes.
Ana siku hizi niko juu, siku hizi niko up.
Siku hizi uko juu.
Yeah, and I thank my mom also.
Yes.
Namshukuru mamangu sana kwa sababu pia kunipatia hiyo msingi ya Yesu na ya Christianity, na Mungu ni mwema. Na nashukuru pia wazazi wako walikuwa kwa both, walikuwa kwa ni watu wa imani na wakakuonyesha njia za Mungu.
Mungu ni mwema.
Kwa hivyo wakati ulimaliza high school ukaenda haya ya masomo eh,
Oh yes. Nikaendelea sasa na hiyo mambo ya masomo na mambo ya kuolewa na mambo ya kupata watoto na kulea watoto. Kwa hivyo life ikawa namna hiyo, na Mungu akaendelea kunipromote from that level, vile tumesema, kupanda kupanda mpaka sasa.
wow. Ukamaliza shule ukapata mume mzuri anaitwa nani?
Yeah, nikapata anaitwa Professor Stanley Kagwanja, ni profesa wa chemistry kule Chuka University.
Profesa. Eh. Oh, Chuka University.
Yes.
Kwa hivyo watu wa Chuka University.
Eh. Watu wa Chuka mko wapi?
Huyu ndio mke wa profesa.
Yeah. Yes.
Husband, ukabarikiwa na watoto.
Na nikabarikiwa na watoto.
The mother of two. Mmoja anaitwa
Ya mmoja anaitwa Ken Kagwanja na tuko na Dr.
Ken the first Ken,
Crispus Mureithi.
Dr. Christopher. Si wasalimie, waambie unajua wanaona eh?
Watu wangu, watu wangu
Wote.
na wasalimu nyinyi wote, Ken, Karen, Shiro, Lavel, Zaria na Israel.
Wow.
Nyote nimewasalimu na nimesalimia Chris, Eva, Adai and Samara. Hao wote ni watu wangu.
Wow. Hao wote ni watu wako. Sasa salimikeni and thank you so much kwa kusupport your mom, na thank you also your husband for supporting you na kuacha uimbe kwa sababu mimi
Na hata yeye nimemsalimia wherever he is, nimemsalimia huyo my husband, na nimwambie ninampenda sana sana na nimeappreciate vile amekuwa akinitendea mema.
exactly.
If it were not for him tuseme and God, yeye akitumiwa na Mungu pengine singeweza, kwa sababu saa zingine najikuta mimi mdhaifu, lakini the Bible says two are better than one.
Yeah, ni kweli. Yeah. Better than one.
Mmoja akianguka, huyo mwingine anamchukua.
Mwingine anamchukua.
Kwa hivyo naambia my husband amebarikiwa sana na aendelee kubarikiwa, ndio nigetha ndimuonage na nigetha
Wow.
tukoragwo nake.
Wow. Hata mimi namwambia congratulations to him, na pia nasema namheshimu kwa sababu pia kukuacha tu uimbe, kwa sababu mi ni DJ na nimeinteract na a lot of ladies na wengi wanakatazagwa kuimba na waume zao, wanaambiwa we no mbeca ũthũkagia, we no gũthiĩ kũina kũu, aini nĩ mĩkora, aini nĩ kĩ, vitu mingi nasikiaga.
Yes.
Na sasa unakuta hata mwingine ananiambia mimi siku hizi siimbi juu mume wangu alinikataza kuimba. Kwa hivyo for that only, for allowing you to sing na to touch your generation, hata mimi nasema salute, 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 salute kwa kubali ile ambayo iko ndani yako iweze kutoka nje na kukusupport.
Oh yes.
Juu mwingine aliniambia mi bwanangu aliniambia ndukananjĩtie mbeca cia wĩini, ndukananjĩtie.
Amen.
Anaambia sasa mi hata hii yenye nafanya tu peke yangu, I'm really struggling. But for that, na najua pia amesacrifice hadi kukupeleka interview.
Ana sacrifice kunipeleka, hata kunipeleka when I'm going for my interviews to perform, Whatever I want, he provides.
Mm. Wow.
He provides.
I think hiyo ndio iliimba.
Yes, and that even that the ministry of presence, he's always present.
Yeah, wow.
And you know it.
Mm.
Even when I've attended events zako, yeye ndiye ananileta, hata ingia na pengine hata hapo ananigojea, nakuja nafanya mambo yangu na perform, alafu narudi.
Yeah, sure. Yeah. Mm. He's always there. Yeah, ni ukweli. Eh, hata wow. We thank God. Mm. We thank God for him. Wow. Kwa hivyo by through this camera unasemaga mtu apewe maua yake akiwa hai, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo siku ya leo katika hii Januari ya 2026, kwa hivyo Mr. Kagwanja tutakupatia maua yako na tutasema Mungu akubariki, akuinue na akupe maisha marefu, tuzidi pia kukuona.
Tuzidi kukuona, tuzidi kukua na wewe katika hii harakati yote yetu ya uimbaji na ile mambo ingine tunafanya.
Hiyo ndio I think yeye ndiye aliimbiago inasema muthuri toyo mwamuonire kũ Ngai nĩ mwega.
Wamuonire kũ? Atũma tumuone.
Wow, that's nice. Kwa hivyo sasa tuingie sasa kwa uimbaji. Uimbaji wako ulianza kuimba tu ukiwa mdogo na obvious ulikuwa kwa kanisa ulikuwa unaimba, ulikuwa unaimba nyimbo za watu wengine.
Za watu wengine.
Ni mwimbaji mgani labda alikuwa anakufurahisha hizo wakati? Kuna mwimbaji ulikuwa ukiangalia hivi unasikia tu ulikuwa unapenda sana kuimba nyimbo zake kabla ukuja kufanya nyimbo zako? Mm, mm.
Kulikuanga na mwimbaji alikuwa anaitwa Julia Lucy. Those days.
Julia Ruse, yeah, I remember her.
Alikuwa anaimbanga nyimbo poa, although I may not remember those songs, but she used to sing very well.
Mm, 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 mm.
Then kukaja Elizabeth Nyambere.
Hey, Elizabeth Nyambere.
Nilikuwa nasikia nyimbo zake na nilikuwa napenda sana.
Mm, mm,
And wakati ulipoendelea hivi, kulikuwa na Martin na Janet, watu kama hao nilikuwa tu nawasikia wanaimba vizuri, walikuwa wamepewa sauti mzuri.
mm, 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 mhm,
Na anyway ni wengi, ni wengi nilikuwa nawasikia wakiimba.
mm. Wow. Kwa hivyo Julia Lucy, Elizabeth Nyambere waliweza kukuvutia sana katika uimbaji.
Walikuwa wananivutia nikiwa mdogo.
Mm. Kwa hivyo ukiwa shule ulikuwa una participate katika uimbaji, kanisani ulikuwa una participate.
Yes, nilikuwa na saa zingine nakuwa official kwa CU na nilikuwa naongoza hata tukienda rallies, nilikuwa naongoza hiyo mambo ya worship na hiyo mambo kama hayo.
Mm, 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 mm. Yeah. Na kwa sababu uimbaji is so expensive. Doing music is so expensive. So expensive. Kwa sababu unaona kutoa audio ni pesa, kufanya video ni pesa, kuna dancer unalipa, kuna interview, kuna marketing the songs.
Ni pesa.
Hizi vitu zote it's so expensive.
Yes.
Music yenyewe is so expensive. Na saizi si ile wakati ati watu walikuwa wanauza CD. Unajua zamani ilikuwa waimbaji wa hapo kitambo walifaidika sana. Kwa sababu unakuta mwimbaji alikuwa akiimba akimaliza anatoa CD. Sasa venye uko na hiyo gari yako, ungeweka tu speaker juu na CD zako unazunguka huku sokoni unauza, unakuta hata unauza hata 200,000 per day.
Nazunguka kiuza.
So unakuta uimbaji ilikuwa inarudisha haraka. Sasa venye YouTube zilikuja, saizi tu ni subscribe, watch, watch, watch. Uimbaji inakuwa ni ngumu sana. Na ni nini hiyo ambayo ilikuvutia kuingia kwa without kuangalia gharama, ni nini hiyo ambayo ilikuvutia kuingia kwa uimbaji hata ukaenda studio?
DJ, wacha nikwambie, uimbaji wangu haikuwa ya hiyo.
Mm, mm, mm.
Umesikia mimi ni mtu professional.
Yeah, sure.
Niko na profession yangu.
Mm,
Kwa hivyo hata kuingia kwa nyimbo, I didn't have money in mind.
mm, mm,
Kile kilifanyika is a long story, and if you want I can tell you that story.
mm, mm, mm,
What happened, I got sick at some point in my life.
mm, mm, mm,
2016, 2015 to 2016, I was a very sick woman.
mm, mm,
And at some point, I was praying God to take me, to take my life.
mm, mhm, mm. Wa?
Because when I looked myself in the mirror and I realized I was very sick and people were coming to see me.
Mm, mm,
People, very many people, church people, family, and I was just there, people coming to see me.
mm.
Na unajuanga vile watu wanasema wakija kukuona ukiwa mgonjwa, "Eh, ucio nĩ witũ na Ngai, ũcio nĩ witũ na Ngai."
Yeah. Ũcio nĩ witũ na Ngai. Eh,
Ukisikia watu wameanza kusema hivyo, wengine wanakuja wanalia machozi, unasema, "Ah, kwani how do I look like?"
eh, mm, mm,
So that is when I was praying God, because before that sickness, I used to preach.
mhm, mm, mm, Okay.
Yeah, preach.
Mm. Mm.
Even I used to be put in the program in the church to preach.
Mm. Mm.
And anywhere else, I used to preach.
Mm. Mm.
I used to be called to preach.
Wow.
So this time now, nimegonjeka.
Mm. Mm. Mm.
I can't preach.
Mm.
I can't do anything, even work. I wasn't going to work.
Mm-hmm. Eh.
So that time I was praying for God to take my life.
Mm. Wow.
And I remember one night when I heard a voice.
Mm. Mm. Mm.
"You are not going to die. I will heal you.
Oh, wow. Mm.
I'll put a new song in you and I'll put a message."
Mm.
Mambo ilikuwa matatu.
Wow. Mm.
Ile matatu tu.
Yeah.
I'll heal you, I'll put a new song in you, and I'll put a message.
I'll heal you. I'll put a new song on you. Wow.
The first day I heard, nilikuwa naamshwa na uchungu at 3 in the night.
Mm. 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 Mm.
So I heard that message, that voice.
Mm.
The second day, I heard the same voice when I woke up because of pain.
Mm. Mm. Mm.
The third day, I heard it, and somehow my spirit was quickened.
Wow. Mm.
I remembered there was somebody in the Bible, I think it is Samuel or somebody like that, who used to hear a voice, anafikiria anaitwa na Eli, Eli, until he came to realize it was God who was calling.
Mm. Mm. Yeah, anaitwa yeah, na yeah. Mm. Mm. It was God who was calling by name.
So I said, "God, if you are the one,
Mm. Mm.
if you are the one who has spoken, if you put that song, I'll sing it at the top of the mountains.
Mm. Mm. Wow.
If you put a message, I'll take it to the end of the world."
Mm. Wow.
That is what I said with my own mouth.
Mm. Mm.
With my own mouth.
Na sasa hiyo uko mgonjwa.
So from there,
Mm.
there were two ladies who came in my house the following day and they prayed.
Mm. Mm. Wow.
They prayed.
Mm-hmm.
And from there, I started getting healed.
Mm.
Within 2 weeks, ni kama nilikuwa nimepona.
Eh. After hearing the voice of God, and then two ladies wakakuja wakakuombea.
Yes. I started and then saying it with my own mouth that God, if you are the one, then this is what I'm gonna do.
Eh. Eh. Mm.
If you do that that you have said, this is what I'm gonna do.
Wow. Mm. Mm. Mm.
So I got healed, and within 2 weeks, and remember, I had stayed there for around 6 months.
Mm. Mm. Wow.
Yeah, without going to work, without doing anything.
Eh. In that bed of sickness.
So, in that bed of sickness, and I wasn't even going to work.
Mm. Mm. Mm.
So from there, I went to church to give thanks.
Mm. Mm. Mm.
I went with my husband and my house help.
Mm. Mm-hmm.
They were supporting me because I was not very strong.
Mm.
And there, when I went, I sang a song there.
Mm.
Mũthenya ũrĩa ngona Jesũ, ngoro yakwa nĩgakena, tuonana nake ũthiũ gwa ũthiũ, ngoro yakwa nĩkaiganĩra.
Mm. Mm-hmm.
That song, and my husband had put a TV, a small TV, because I never used to come out of bed.
Mm. Mm. Mm.
He had put a small TV there, and I used to hear that song.
Mm. Mm.
And that song ilikuwa inaendelea.
Mm.
Ruo na thĩna nĩigathira, maithori nĩ makaninwo, ona ithima ciothe cia thĩna hĩndĩ ĩyo nĩigakinya mũico.
Mm.
Na nilikuwa nasikia hiyo wimbo inanijenga, inanijenga juu ilikuwa inaongea mambo ya uchungu na vile uchungu itaisha.
Wow. Yeah.
So that is why I was even desiring to see Jesus face to face.
Mm. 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 Wow.
So I went to church and I sang that song.
Mm. Mm.
And I thought now that was the song that God was going to give me, and I've already finished my work.
Mm. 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 Eh.
So what happened when I went back home, that particular week, the following week, the song started coming.
Mm. Mm. Mm.
The same time I used to wake up because of pain, 3 at night.
Mm. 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 Mm.
And the same time that God spoke to me, the same time the songs started coming.
Mm. Wow.
The first song, the second song, and within a week, an album of 7.
Mm. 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 Wow.
But zilikuwa hapo.
Mm.
Sikuwa najua kama ni album, sikuwa najua kama ni nini.
Mm.
All I knew was that songs have come.
Yeah. Mm. Yeah, you have songs, yeah.
So from there nikaweka kwa sanduku and I went on with my life.
Mm. Mm. Mm.
Me, I didn't know that songs are recorded.
Mm.
I didn't know who is the producer, who is the DJ, who is the what.
Mm. Mm. Mm.
Sikujua anything about music because I never knew that such a time would come.
Mm. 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 Mm.
So from there tukaenda holiday ya December.
Mm. Mm.
That is 2016.
Yeah, 2016. Mm.
2017, we came back, we went to church. I remember even the date. It was on the 4th.
Mm.
We came back to church the first Sunday.
Okay. Mm.
Then the preacher, our reverend, was preaching. And I had not told him that I had songs.
Mm.
I had not shared with anybody. And there he is now preaching.
Mm.
Some talents will go to the grave because there are people who have been blessed, and he dwells so much on songs.
Mm. Mm. Ah, yeah.
Pengine hata kuna mtu aliimba nyimbo ziko kwa sanduku ameweka na sijui nini zitaenda in the grave.
Mm. Ah, sanduku. Mm. Mm.
He taught. And the house girl tulikuwa naye,
Mm. Mm.
actually she was my relative. She was a house helper.
Mm. Mm.
She did like this to me, "Auntie, hiyo ni yako.
Yeah.
Hiyo ni yako."
Wow.
Eh? Nikasema na kweli aliongea so much about music that has been kept in the box.
Mm. Mm. Eh. Mm.
So tulipotoka huko, sasa that lady started now talking to me and telling me I should now get out and record those songs.
Mm. Mm. Mm.
I told her, me, I don't know these things you are talking about.
Mm.
Hii mambo sijui producer, sijui nani, I don't know those things.
Mm. Mm.
And mi sitaki mambo sijui.
Yeah, because your field was ilikuwa mbali sana na industry.
Yeah. Then from there tukaendelea tu na hiyo challenge mpaka sasa nikasema twende tukatafute hiyo producer you are talking about.
Mm. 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 Mm.
Tukaenda and we suffered a lot.
Mm. Mm.
Yes, when we were looking for the producer, I parked the vehicle, nikakuta imefungwa, na hiyo siku tulinyeshewa na mvua sana, na mimi kurudi nyumbani after hiyo masaibu yote, nikasema pengine shetani anataka kunimaliza.
Mm. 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 Yeah.
Sasa nimenyeshewa karibu nikufe.
Eh.
Hiyo gari sasa ilikuwa imefungwa na hawa watu wa council, nililipa a lot of money.
Mm. Eh. Mm.
All those masaibu, nikasema sitaendelea."
Mm. Eh.
Lakini kufika tu nyumbani, ndiye mimi nimekaa hapo nasema sasa mimi karibu niuliwe, because you can imagine my hair, nimenyeshewa, sina blow dryer in the house.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. What?
Sasa ninaona pneumonia ndio itakuja, na remember I've just come from sickness.
Mm. Mm.
So sasa kukaa tu nimeambia that lady, "Can you please give me a cup of tea, a cup of warm chocolate?"
Mm. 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 Mm.
Akitengeneza, mimi nimekaa tu hapo, mtu anaongea pale kwa TV.
Mm.
Do you know, alikuja hapo akasema kuna mtu pengine amenyeshewa na mvua na amesema hatafanya kazi ya Mungu tena.
Mm.
Eh? Mbona? Eh? Imagine this lady came from the kitchen and said, "Auntie, hiyo ni yako."
Mm. Yeah. One signs, sign, sign, sign after sign, sign after sign.
Mbona ana kuna watu wanaongeanga juu ya nini?
Mm.
Ya moto, si ndio?
Mm. Mm.
Ati amepitia through moto, hiyo ndio tunahubiri, lakini huyu anaongea juu ya mvua.
Mm. Eh, ya mvua na umenyeshewa.
What is this? So tena ni yangu hiyo, na mambo iliendelea namna hiyo, sign after sign, until finally kukaja mtu tena kwa TV, mi naitwa so and so and I'm a producer.
Mm. Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
If you are there and you are stuck, come, I'll help you, I'll show you the way.
Mm. Eh.
Tena akapeana namba. Tena that lady came out again.
Ah, ndio chukua hiyo.
Yeah, auntie, hiyo ni yako. So that is how it went.
Wow.
And finally I met that person and story inaenda namna hiyo mpaka nikasaidiwa, zikarekodiwa na albamu ya kwanza ikatoka, ikafuatwa na ya pili na ikaendelea sasa, ikaendelea na ya tatu.
Mm. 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 Eh. Ikatoka. Mm. Mm. Hiyo hizo. Mm.
Sasa hii yenye tuna promote hapa ni ya nne.
Wow. Mm. Inaitagwa mwito. Unajua mwito? Najua kuna watu wanasemanga ukisoma Ukisoma hiyo historia ya Paul akienda Damascus kuangamiza makanisa, akatokewa na kanisa.
Yes. Kufanya mambo mabaya huko.
Na nakumbuka wakati pia after amefanya kazi, wakati alienda kupersecutiwa, sasa wakati alifika persecution yake, akaambiwa wewe lazima utakufa, unahubiria watu Yesu.
Yeah.
Akaulizwa, akaambiwa jitetee. Alipeana historia mzuri sana. In fact, hiyo, kama kuna kitu napenda kwa Biblia ni kusoma hiyo historia yake. Akasema, ndugu na dada, nilikuwa kama nyinyi, nilikuwa nikitesa Wakristo. Yaani akapeana historia, niliua wengi, lakini wakati nilikuwa kwa barabarani nikielekea, kitu ika happen.
Wakristo. Yes. Yes.
Kwa hivyo yani history yako ya music, this is a pure calling.
Yes.
This is a pure calling.
This is a pure calling. Na ile swali ulikuwa umeniuliza ya kulingana, sijui pesa, sijui pesa ya watu waimbaji, sijui wani.
Eh. Mm. Yeah, gharama. Yeah. Mm. Gharama.
Mimi hiyo yote hata sijuangi juu ni calling.
Mm. Mm. Mm.
Na I must say that I do not pursue mambo sijui ya pesa, mambo ya nini.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nasemanga hivi, kuna kitu nasemanga.
Mm.
Biblia inasema si vibaya kukula from where you are working, what you are doing.
Mm. Mm. Yeah, sure. Yeah.
Hata Paul alikuwa anasema what he does, he earns from there.
Mm. Mm. Mm.
Hata wale wakuhani wa Mungu wa zamani zamani walikuwa wanakula.
Mm. Mm.
That is why they used to take food in the temple of the Lord so that they don't miss something to eat.
Mm. Mhm. Yeah, sure.
Even the 10% hii ya tithe ilikuwa inapelekwa kwa sababu ya hao makuhani walikuwa wanaishi huko kanisani, huko kwa temple.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
So if God blesses me na ikue nitakula from what I do, well and good.
Mm. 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 Wow.
Hiyo naachia Mungu.
Mm. Amen.
Lakini kusema ati sitaiba, ati sijui ninafuatana na nini, kupambana na nini, ndio ni pesa ikuje, ndio kitu gani ikuje, I don't.
Mm. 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 Wow.
Yeah. But if God decides to bless me through music, whom am I to say no?
So, mm. Mm. Yeah. Yeah, exactly.
Whom am I to say no?
Wow, na pia
Nitapokea kwa mikono miwili.
yeah, exactly. Na in fact wakati sasa Mungu alikuletea hizo signs zote, akakuletea wimbo pia ukiwa pale katika kitanda, ukiwa mgonjwa sana, na Mungu akakuwezesha kufanya nyimbo.
Yes. Yes.
The first album kwa ule mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza ilikuwa inaitwa Ngai Nĩekĩte na
Ngai nĩekĩte. Ĩĩ, Ngai nĩekĩte. Ngai nĩekĩte maũndũ mega, nĩahotanĩire muoyo wakwa, nĩngũmũgoca, nĩngũmũkumia, nĩnguinĩra mũthamaki, nĩngwanĩrĩra njuge nĩ mwega, nĩngũmũgoca na thaburi, ngũmũrũgĩra nĩ ũthingu wake, riũa rĩtanahinga maitho.
mm, mm, yeah.
That was my Ngai nĩekĩte.
Wow. Ngai Nĩekĩte, amazing song. Kwa hiyo album kulikuwa na nyimbo ngapi?
Ilikuwa saba.
Oh, saba. So unaweza zikumbuka? Ya, majina?
We, tandirikania. We nĩwe ũciũĩ.
Zenye tu utakumbuka.
We nĩwe ũciũĩ.
Zenye tu utakumbuka.
Ihoya, nĩ harĩ ihoya.
Ihoya. Aha.
Nĩ harĩ iko wimbo inaongea juu ya watoto.
Mm. Mhm.
Watoto.
Mm.
Kuna ingine ile ulikuwa umemention inaitwa nini?
Mwana wa pekee. Ama hiyo ni second album.
Hata hiyo ni third, hiyo ni third album.
Ni third album. Oh.
Hiyo ya kwanza iko na hiyo ihoya.
Mm.
Ihoya
Mm.
na iko hiyo nimeombea watoto, na hiyo ingine ya uko na ingine ulikuwa umesema.
Mm. Yeah, ziko YouTube. Ziko YouTube.
Ziko YouTube zote.
Yeah, it's a very good song. Aya, ukatoa those seven songs, uka produce. Maybe hapo kwa hiyo nini, kwa ule mwimbaji labda ako pale na hajawahi imba na anafikiria kwanza kuimba. Ni changamoto gani ulipitia kwa that first album?
Hiyo changamoto ni hiyo nimesema.
Mm.
Changamoto first kutafuta hao producers, Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Mm. Producer, kujua good producer, yeah. Mhm. Mm.
Kutafuta pesa.
Pesa.
Mimi sikujua ati ina gharimu sana kwenda kurecord.
Eh, kurekodi ya.
Sasa na, as you said, hakunanga budget ya hiyo mambo.
Eh, yeah, sure.
Na ninakumbuka hata mimi nilienda na sikunyimwa pesa, lakini sikupewa.
Mm.
Sikunyimwa, lakini sikupewa.
Eh, eh,
Lakini nilikuja kupewa later.
eh, eh,
After the work has been seen, it's good work.
eh. Yeah, you can sing.
Because hata mzee sasa hata hakujua huyu sasa, lakini alijua I can sing.
Eh, mm, mm, eh,
But now hii yeye ni kama yeye alikuwa anajua inagharimu pesa, lakini mimi sikujua.
eh, eh. Kwa hivyo changamoto ya
So hapo tena ni changamoto because there is no budget for that kind of thing.
exactly.
But I struggled and finally we made it.
Yeah, kwa hivyo ya financial hapo hivyo.
Financial nini.
Alafu sasa kuna kitu, kuna ka changamoto ambao waimbaji wanakuwaga nayo. Because kuna wenye pia nimepatana nao after you have produced song. Wengi wakiproduce wimbo ikishatoka, they don't know what to do with them next, do with them.
Si ndio hiyo?
So
Sasa hata kupeleka utapeleka wapi? Huyu naona nyimbo watu wanaimba nyimbo huko kwa TV.
na unaitwa
Na wewe hujui hata hiyo TV utaipata wapi, hujui ni wakina nani wako huko.
na unaitwa interview hewa. Kuna unaitwa kwa nyumba ambao unaambiwa uko kwa radio station na hakuna
Kwanza hapo, kwanza hapo. Wewe, kwanza hapo, hapo ndio watu. We, hata wewe unajua. Unajua kuna wakati nilikuja event yako na kuna watu walituahidi from there, they promised heaven.
eh, eh, watatusaidia.
Watatusaidia.
Hata mimi nilikuwa nime
Na ninajua hao watu walikula pesa zetu bure. Mnaenda ati mnapelekwa kwa TV station, alafu mnaenda mnapelekwa kichakani. Unaambiwa ati ni media house kichakani. Tulilia on our way to those places.
eh,
Tulikuwa tunalia tunasema, no, this is not what you said. This is not.
mm.
Tunaambiwa nyamaza, ninawapeleka kwa media house. Na mumelipa pesa mingi. Mnaenda mnakuta mtu amekaa kama wewe vile umekaa hapa, sijui nini, sijui ati mnarekodi.
Ah, ni, ni kweli. Mm.
Na inafanya watu wapitie mambo mengi. Lakini by the grace of God tulienda tukierevuka na tukajua nao TV station, this is the way you must go.
Eh, mm, mm, mm.
And tukaenda tukikutana na watu genuine.
Amen.
Yes, and tukakutana na watu ma DJ who are genuine like you.
Mm, mm.
The only DJ unaita Christian DJ au the only gospel DJ.
Eh, yeah, gospel DJ. Eh,
I think hata kukutana na gospel DJ ilisaidia sana.
mm. Yeah.
Hiyo ilisaidia because sasa mimi wale ma DJ.
Yeah, eh, wanaitagwa Timothy. Njoroge Magi amekusalimia. Amesema say hi to my lovely auntie. I love her so much.
Do you know that is the lady who was pressing me like this?
Eh. Ah, yani unamtaja na ako hapa.
Ati ako hapa. Huyu ako hapa, I'm telling you.
Eh, thank you so much Njoroge for pushing her.
She's always there for me. She's an angel. She's an angel.
Juu kama ungempush angekuwa hapa siku ya leo, lakini juu ulimsukuma na thank you because wakati tutakuwa tukiandika kitabu
Njoroge Magi.
your name will appear in that book.
She will appear there. Kitabu tutaandika. Ni kweli na ata appear there.
Alafu umesalimiwa pia na Jeff Wallace. Anasema say hi to our guest, tunampenda. You know him?
Yes.
The tall guy.
Yes, yeah. Ah, Jeff Wallace, namjua.
Jeff Wallace, yeah, from Nakuru ni mwimbaji mzuri.
From kwetu Nakuru. He's a good guy.
Hata nimeona ako hapa.
Yes, yes.
Niko live katika My Generation My Assignment Facebook page. Kwa hivyo mtu anataka kutuma message, tuma kupitia hiyo page ya My Generation My Assignment na utume mingi mingi ndio nione. Najua sasa Facebook zina disappearga. So unaweza enda unijaji useme DJ hukusoma message yangu, hapana. Make sure utumie hiyo My Generation My Assignment Facebook page, alafu just make sure you comment, unatuma message mingi. Wakati unatuma mingi, mtu anazionaga haraka kwa sababu unaweza kuta ulituma kitambo na iko huko juu sijaiona. Kwa hivyo tuma mingi na nitakuwa nikisoma.
Yeah.
Kwa hivyo albamu ya pili, Ukakuja ukafanya ya pili ikaitwa Mũndũ Mwĩtigĩri Ngai.
Mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Mũndũ mwĩtigĩri Ngai nĩarũgamagia ihoya, kahoera bũrũri wake, bũrũri ũkarũgama, ĩ hinya wake umaga kũ? Umaga thakame-inĩ ĩrĩa ya Jesũ yaitirwo, thakame ĩyo ndĩhotagwo.
Wow, that's amazing song. Ndani yake kulikuwa nyimbo kama?
Kulikuwa nyimbo nyingi. Kulikuwa sasa ile ulikuwa unasema ya Kiswahili inaitwa nini?
Aha. Hiyo mwana wa Mungu.
Kaza Mwendo.
Kaza Mwendo Tuinuane.
Tuinuane. Hizo zote zilikuwa huko.
Wow. Alafu sasa ukakuja ukafanya third album ambaye sasa ni
Third album ndiye sasa hiyo Mwana wa Pekee.
mwana wa Pekee. Na hiyo wimbo niliicheza sana, wa pekee ya ni wimbo ambao nilipenda sana na bado naichezaga sana.
Mwana wa pekee. Mwana wa Pekee. Ni mwana wa Mungu wa dhamana, ni mwana wa Mungu wa ufalme, ni mwana wa Mungu wa utukufu, ni mwana wa Mungu wa pekee.
Wa Mungu.
Kwa hiyo album kuko na Haleluya.
Wow.
Haleluya, ndĩmũgũre na thakame yake Jesu, nĩkĩo ngũina ndĩmũgũre, ndĩmũgũre ndirĩ thirĩ. Na iko ingine iko Gũtiramakania.
Gutiramakania. Wow.
Gũtiramakania na kuko na ile ulikuwa unalia. Ile ulikuwa unalia ilikuwa gani?
Oh, ile nilikuwa Kihuroko, Kihuroko kia mate.
Kĩhurũko. Kũhurũka nĩ ũrĩa ũkahurũkio nĩ Mwathani ũcio
Wow, very very good song. Those songs are amazing.
Yes.
Na album ya pili ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ya kwanza ilikuwa na nyimbo 7, ya pili ilikuwa na nyimbo 6, ya tatu ilikuwa na nyimbo 5, na hii iko na nyimbo 3.
Saba, sita, tano. Alafu sasa tuko na the latest one ambao sasa ambao ni ya 2025 ambazo umerelease 2025.
The latest.
Na hizi nyimbo, thank you Jeff Wallace Tunes, asante. So mkituma hiyo message mingi mingi kupitia My Generation My Assignment Facebook page nitaona. Kwa hivyo kama kuna kitu hata pia unaweza taka kuambia Liz Kagwanja, unaweza mwambia hapo na najua mambo itakuwa mzuri kabisa. Na kwa hizi nyimbo zinafanya vizuri sana. Actually hizi nyimbo zenye umefanya, the latest one, naona they are doing very good and they are doing very very amazing. Kuna wimbo ambao inaitwa Utukuzwe. Yeah, maybe unaweza waguzia the chorus. Kuna Utukuzwe by Liz Kagwanja, kuna Wĩ Mũhotani na kuna Nĩũngegetie.
Nĩũngegetie.
Nĩũngegetie. Kuna watu ambao wanasemanga mimi nilikuwa ninaoga nikasikia nyimbo zimekuja. Mimi nilikuwa natembea kwa barabara nikasikia wimbo imekuja. Mimi nasomaga Biblia nasikia wimbo imekuja. Mimi nasikiaga pastor akihubiri nasikia wimbo imekuja. Kwako Liz Kagwanja, nyimbo zako zinakujaga aje?
Sasa nyimbo zangu ni kama vile tu nimesema. Nyimbo zangu ni kulala na kuamuka. Pengine ninaamuka usiku. Wimbo umekuja na tune imetoka mbinguni. Maneno imetoka mbinguni. So kule kusema ati ni kukaa chini kucompose, I don't have that experience of sitting and composing a song. What I know is that I can compose a book, write a book from my own head.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini wimbo,
Mm. Okay.
wimbo inakujanga, pengine nikuwe nimelala au pengine nimekaa, maybe I'm reading the Bible and I'm meditating or I'm praying in my prayers.
Mm. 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 Mm.
So by the time I'm going on with my prayers, a song will come.
Mm. Mm.
Or when I'm meditating about the goodness of the Lord.
Mm. The goodness of the Lord. Wow.
Na most of my songs unaona zinaongea juu ya the goodness of the Lord.
Yeah, the goodness of the Lord.
Kama hiyo ya utukuzwe.
Mm.
Mungu ishie milele, Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe milele na milele. That wimbo, unaona is all about God.
Mm. Yeah, it's all about God, yeah.
Mungu utukuzwe.
Mm.
Uliumba ulimwengu.
Mm. Mm-hmm.
Uliumba, whatever God has created.
Mm. Mm.
Na it's all about praising God because of his creation.
Yeah, praising God. Mm.
Mungu ulifanya hii, Mungu ulifanya hii, Mungu.
Mm. Ulifanya hii. Wow.
You can see such a song ilikuja when I'm meditating about the goodness of God and the powerful nature of God.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Do you see that?
Yeah.
Sasa hizo nyimbo zingine ukiziangalia tu is about tuseme ni uhotanĩire, wĩ mũhotani.
Mm. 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 We muhotani.
It's about what God has done for me.
Oh, wow.
Nĩ ũhotanĩire Ngai, nĩ ũhotanĩire Ngai, nĩ ũhotanĩire Ngai, wĩ mũhotani.
Mm. Mm.
Nasema nĩ ũndũĩrĩire.
Mm.
Mbara cia mũtũrĩre ũyũ, nĩ ũndũĩrĩire Ngai, nĩ ũndũĩrĩire Ngai, wĩ mũhotani. So it's about God, what he has done for me, what he has done in the world, that kind of thing.
Mm-hmm. Mm. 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 Wow.
You look at just the other one, nĩ ũngegetie.
Mm. Nĩũngegetie Ngai.
Again, when I look at myself, the way God made me, that even when I'm very sick and I walk out there, no one will know I'm sick.
Mm. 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 Wow.
People just confess.
Kuna wale watu mm.
When we see you, we see the glory of God.
Kuna wale ambao watu huwa waamini ya kwamba Mungu anaponyanga, na kuna watu siku hizi wamekuwa, kuna watu saizi wanasema hata kanisa hakuna Mungu, na wanasema hizi mambo za Mungu ni pyramid na Mungu haponyangi. Hata saizi hata mtu akisembia amefanyiwa muujiza wanasema hawaamini. Na you have that story, ukisikiza hiyo hadithi yako ambao ulikuwa mgonjwa sana na kwa kuja watu wakakuombea na wewe pia ulikuwa unajiombea na Mungu akakuletea wenye wimbo ukiwa pale katika kitandani. Yani Mungu hii safari ambayo umetembea sana yote na Mungu amekuwa akikupeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. What can you say about God and healing?
There was even a testimony I gave na ikaenda kwa Diaspora TV.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Watu walitumwa all the way from America to come and listen to that story and then put it in Diaspora TV.
Mm. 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 Mm.
It was about I'm a living testimony.
Mm.
I'm a living testimony of what God has done.
Mm.
Yeah.
Wow.
So hiyo mambo nimepitia na ni mengi, nimepitia mengi.
Yeah. Mm.
Si hiyo tu, nimepitia mengi.
Mm. Mm.
Na always I come out bouncing.
Yeah.
And why?
Mm.
Because God is a healer.
Mm.
Yeah.
Wow.
The doctors do their work.
Mm. Mm.
Yes.
But God heals.
But God heals.
Mm.
Yes.
Wow.
Na hata wakati wa Mungu, si unakumbuka kuna disciples wa Jesus walikuwa Madaktari.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Wow. Mm. Wow.
Walikuwa kama Luke.
Eh.
Luke was a doctor.
Yeah, Luke was a doctor by then. Mm.
Na alikuweko wakati wa Yesu, si ndio?
Mm. Yeah, ni kweli.
Na walikuwa wanafanya kazi na Yesu, si ndio?
Mm. Mm.
So it is not strange that God uses doctors to treat people.
Mm. Yeah. Mm.
And then he comes through those people.
Mm. Mm.
He comes now.
Amen.
Yeah.
Eh.
And he can even heal.
Mm.
We are not saying that God has to use people all the time.
Mm.
Sometimes he can heal.
Mm.
He can just heal.
Na
He just needs to speak a word and you are healed.
mm. Yeah, unajua siku hizi, yeah.
You touch, like yule mwanamke alitouch, hata alitouch nguo ya Yesu na akaponywa.
Eh, akacha Yesu, yeah. Ya Yesu yeah, alikuwa na issue of the blood na ikaisha hapo hapo.
Yeah. So God, na wengine alikuwa anapaka matope kama the blind na wanaona.
Mm. Mm. Mm.
So for me, God can use anyone, God can use anything, God can do anything, but he will heal.
Amen. Amen. Amen.
At the end of the day, he will heal.
Amen. He will heal. Oh, that's amazing.
Yes.
Na kuna hii generation ambayo iko saizi, kwa sababu mimi ni saizi mimi ni pastor wa Gen Z. Na hii kuna generation haitaki kwenda kanisa. Na sisi watu kama sisi tumelelewa kwa kanisa, umelelewa kwa kanisa, umeonyeshwa kanisani. Na wanasema kanisani hakuna Mungu. Wengine wanasema kanisa ni biashara. Unaweza sema aje kanisani kuna Mungu? Nini ni benefit gani umepata kukua pale kanisa?
Kuna Mungu, kanisa kuna Mungu.
Eh.
Hey, the Bible says, don't neglect meeting.
Mm. Eh, yeah, don't regret.
Don't neglect. See, there is that, yes.
In fact, nasemanga never neglect the gathering of the yeah, the gathering of the, yeah.
Yes, gathering. Mutikanatire kungana kaingĩ.
Eh, mm,
Why does he say that?
mm,
Kanisa kuna Mungu. And the Bible says, where two or three are gathered, I'm there.
mm, mm, mm. I'm there.
Where two or three.
Wow. Mm.
So hata hapa, ako hapa.
Eh, ako hapa.
Na hata mkienda kanisani, remember, you are not two or three, you are a congregation.
Yeah, many. Yeah.
Vile anasema, don't neglect meeting.
Mm. Eh, the gathering.
So that is where.
Mm,
And he talks about Psalms 133.
mm.
He talks about the unity of the people of God.
The unity. Oh, yeah, of the brethren.
When a family, he talks about even a family living together in unity.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
See, now when you go to church, you become a family.
Mm. Yeah, sure.
Yeah?
In the family of God.
The family of God.
Mm.
Then you are joined together, and all of you, you are equal in the eyes of God.
Mm. Yes.
You are there and you are blessed if you live together in unity, worshiping God in truth and spirit.
Mm. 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 And in spirit.
In truth and spirit.
And in spirit, yeah.
There is something I'm saying, DJ.
Mm. Mm.
In truth and spirit.
And in spirit, yeah.
Sasa wale wamekutana and there is no truth.
Mm.
Eh? There is no truth.
Mm. Mm.
And they are not worshiping in spirit, spirit of God, of the Holy God.
In spirit. Eh, eh,
Wamekutana hapo kufanya mambo ingine ya shetani.
eh. Mm.
Sasa hapo Mungu hatakuwa.
Mm. Kwa hivyo you don't regret you Kwa hivyo for you you don't regret going to church, serving God na nionete umithio.
Hapo Mungu hatakuwa. No. No, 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 no. No, I will not regret and I will never regret because umesikia mimi ni mtu nimesikia sauti ya Mungu na akafanya vile alisema atafanya in my life.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
That is why we are here, DJ.
Mm.
And if I never obeyed the voice of God, maybe I would never have known you, because I came to know you through music.
Mm. Yeah, sure. Mm. Music, yeah.
Hiyo yenye niliobey the voice of God.
Mm. That preaching. Yes.
Do you see?
Wow.
So mimi, I'm a living testimony.
Mm. You are living testimony.
I know there is God.
Yeah.
Na hiyo wimbo ni ungegetie.
Mm.
Inadhihirisha there is God.
Mm.
DJ, if I ask you today, where did you come from?
Mm.
From my mother and my father.
Mm. Yeah. Yeah.
Where did they come from? From Shosho and Guka.
Mm. Yeah.
Where did Shosho and Guka come from? Go back.
Yeah.
Where did all those people come from?
Lineage people come from.
So there is a higher power.
Yeah, sure.
There is a higher power.
Wow. That's good.
And me, I believe that higher power is God, na ndiye the creator of all things.
Mm. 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 Yeah.
Ndiye creator of me and you and all the other things that exist.
Mm. Mm. Mm.
God is there.
Amen.
God is there.
Mm.
And going to church is good.
Mm. Is good.
Na mimi nimetofautisha, nimekutofautishia hapa because there are people who will gather in a house called a church doing other things.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
But if they are there worshiping God in truth and in spirit, God is there.
Worshiping the truth and in spirit, God is there. Amen. That's powerful.
So nimetofautisha.
Kwa hivyo watu waende kanisani.
Watu waende kanisa.
Sawa.
Watu waende kanisa, mayouth, muende church, muende church, mutabarikiwa, mutabarikiwa.
Aya, muende kanisa. Mm. Amen.
You know what God does?
Mm. Mm.
Wewe muyouth uko hapo.
Mm.
What God does, anabariki kazi ya mikono yako.
Mm. Mm. Mm.
Go to church.
Mm.
Na Mungu atakupea ideas.
Mm.
What is it you are gonna do so that you can have dough?
Mm. Eh.
Utaenda kuiba, lakini Mungu atakuonyesha what you are going to do with your hands.
Eh. Eh. Eh.
And he will come to fulfill that promise that I will bless the labor of your hands.
Mm. Mm. The one of your hand. Wow.
If you don't work, God, when God comes to bless, hatakuta kitu ya kubless hapo.
Mm. Mm.
Oh, you have not done anything.
Amen.
Atakukuta uko hivi tu unalala, unafanya nini? Atabariki nini?
Hakuna.
Utaomba Mungu hata ukienda kanisani, God is faithful.
Mm. Mm. Amen.
Na atakuletea idea. God analetea watu ideas.
Mm.
What can I do? What can I do?
Mm.
What can I do? And when you do that, Mungu anakubariki.
Wow. Yeah. Amen.
Hata mkiona DJ kama huyu anaendanga kufanya kazi, anabeba mizigo mizito.
Mm. Anaendaga. Mm. Ni kweli.
I'm surprised I have worked with him. Anabeba mpaka anasema, ui Ngai kaewehia ni Jehova indo taishi vitu mzito, anaenda kufanya kazi.
Beba maspika. Beba maspika. Eh, kweli.
Yes, na Mungu anabariki kazi ya mikono yake.
Mm. Hata Jeff Wallace anasema praise songs, songs about victory. Alafu anasema good God dwells everywhere. He is on present. The questions follow us.
Exactly.
So
Na ni vile vile tu tunasema where two or three are gathered.
mm, mm,
Na hata ukiwa peke yako, God bado wako.
mm, ako hapo.
If you are praying in truth and in spirit.
Mm, and in spirit.
Yes.
Wow.
Yeah. Church ni mzuri kuenda, lakini ujue si lazima ati uende church ndio ubarikiwe.
Mm, mm, mm,
Ati ukienda tu kule.
mm,
Even if you know, ni vile amesema God is omnipresent wherever you are.
mm, mm, mm. Oh, present. Mm,
Na hata even if you are walking.
mm,
Unaona hiyo wimbo yangu gutiramakania harĩa ũrĩ.
yeah, huh. Mm, mm,
Ngai no akwarĩrie, na utaicheza hapo.
mm,
Wherever you are, God can speak to you.
mm. Wow.
Yes.
So kuna nini, tutoke hapo tuingie kwa music. Umefanya album 1, album 2, album 3 na hii ni album 4 ambao umefanya. Na kwa uimbaji ndio kuna hizo challenge ambazo ziko, but kuna ule waimbaji, kuna watu kaa kina Jeff Wallace. This guy sing every day, unaweza pata kila wiki anaachilia wimbo, anafanya, na kuna waimbaji wengi sana ambao wanatutazama siku ya leo.
Okay.
Ni wakati ulisikia sauti ya Mungu akikwambia, akakupea wimbo na you obeyed the voice, ukaenda ukaimba hapa hadi hapa pale ambapo umefika, kutoka albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, saizi uko albamu ya nne, hapo umefika, ni benefits gani hizo unaweza sema kutoka ni obey the voice of God hadi hapa nimefika, ni nyonete umithio, ama Mungu amekuwa akitembea na mimi, ama kuna zile vitu ambazo satisfaction, anything ambayo unaweza feel imekuja through your music yako?
As I said,
Mm,
for me singing, kuna wale wanasema singing is a career.
mm, mm. Yes.
And so they sing, it's a career, and na wanafuatilia namna hiyo.
Mm, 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 mhm,
Mimi, I don't sing as a career, but songs zinakuja whenever God wants to bring them, and I sing them.
mm, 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 mm,
Na nimekuwa my satisfaction is that those songs will go out there and touch the lives of people.
mm, mm. Amen.
Like this song of mine, nĩ ũndũĩrĩire.
Mm,
Many people nĩ marũĩrĩirwo.
mm,
Nĩ marũĩrĩirwo. And when I sing, like there are people who will even comment, na ni kweli Nimepiganiwa na Mungu.
mm, mm, Yes.
They concur with what I'm saying.
Yeah.
So, and when I see people wameinuliwa na hiyo wimbo, I get excited.
Amen.
There is that excitement.
Wow.
Na hii muziki imenifanya niende many places. Kama si muziki ningekuwa hapa.
Haungekuwa hapa.
Singekuwa hapa.
Yes.
Kama si muziki ningekuwa Inooro.
Uh-uh.
Kufanya nini huko? Ningekuwa tu nafanya mambo yangu.
Ni ukweli.
Nimekutana na watu wengi. Hata hii counseling yangu imepromotiwa sana na muziki.
Na music, yeah.
Because when I come here and I say I'm a counselor and I deal with the relationships, communication and relationships, now people follow me. Like from here, there are people who will talk to me.
Yeah, sure.
We want to, ati nimeachwa. Wengine wananiandikia nimeachwa na watu wengi, nimefanya nini, my relationships, hakuna mtu ananipenda, tukipendana kidogo wanakuja wanaibiwa na watu wengine. And I'm able to call that person.
Yeah.
Namwambia, nani hawa wanaiba watu wako? Are you sure wanaibiwa?
Favor Wamboi from Nyahururu, karibu sana. Thank you. God bless you for tuning. Wow.
Nani hawa wanaiba? Watu wako. Have you umechunguza kama wewe you contribute to these people going?
Wow.
Because it can be if huyu amekuja kwako ameenda, huyu amekuja kwako ameenda. Yeah, lazima ikue hata wewe sasa unataka usaidizi, na hiyo ndio ninafanya relationship, communication and relationship.
Uko na usaidizi. Yeah. Kwa hivyo Kwa hivyo
Pengine iko kitu ulifanya au ukasema.
Wow. Kwa hivyo saa hata umeweza kuona a lot of benefit na pia umefanya pia the family name like Liz Kagwanja now is a popular name. Kama ungeingia kwa media ama kuimba, hakuna mtu hata angejua Kagwanja ni nani. Kuna mtu angejua Liz ni nani.
Hakuna.
So through that you have made that the name Kagwanja to be a great name, na ni kitu itakumbushwa generation to generation.
Yes. Yes.
Na hata nyimbo zako YouTube watu wataishi jiaro shia jiaro shia jiaro shia jiaro. Alikuwa anaambia ni shosho yenyu. Alikuwa singer.
Sasa legacy.
Legacy.
Hiyo ni kitu sasa tunasema hiyo ya legacy. Nitaacha hiyo kwa sababu hata when I'm gone, as you put it, my counseling iko huko imejaa kwa YouTube, my singing, my preaching, everything is there. So that is the legacy I want to leave as a lady wendete Ngai, mwenye alipenda Mungu sana na mwenye alifanya hii mambo yenye inaonekana huko.
Wow. Yes.
It's a legacy.
Amen.
It's part of my legacy.
Amen. Umesalimiwa sana na Favor Wamboi. Ni mwimbaji ameanza kuimba juzi pia. Na tulikuwa tumecheza wimbo wake, very good song.
Favor, asanti.
Amesema salimia mgeni wetu. Jeff Harris amekusalimia. Na Njoroge Magi anacheka anasema, "My favorite human, keep it up, congrats. Love all her songs. She's so blessed. To God be the glory."
Amen.
Hivyo ndio ameandika. Simori anasema, "Tune in from Nyeri. Next show tuletee Favor Wamboi." Sawa, nitamleta next. God bless you.
Amen.
Alafu Jeff Harris anasema someone was in a nightclub, thugs broke in and shoot some people right and left. Bullets were flying everywhere, killed immediate companions, but he was left unhurt and alive. Aliulizwa ametoka aje hapo, akasema ni God. So might iron that God can save someone in club and misses in those places of fellowship. God is real and we find him everywhere. So anasema kuna mtu ambaye Mungu alimuokoa kwa club. So kama Mungu anaweza kuwa mtu kwa club, je, anasema ni Mungu, anaweza kosaje kanisani? Wow. Kwa hivyo kuna hizi nyimbo mpya ambazo umefanya ndio tuliingia nazo actually, tulikuwa tumezicheza, na kuna hizi kuna ziko nimeona mpaka ziko na Skiza tune. Wacha tuweze kupatia watu the Skiza tune. Wacha tuweze kupatia watu Skiza tune ya nyimbo za hizi. Kuna hizi nyimbo mpya ambayo Liz Kagwanja ameweza kufanya, na kuna hiyo wimbo inaitwa Niogegetie.
Nĩũngeretie.
Kuna wimbo ambayo inaitwa Utukuzwe, na kuna wimbo yake ambayo inaitwa We Muhotani. Na ni mzuri tuwe saizi waimbaji, zamani waimbaji walikuwa wanapata nyimbo kwa kuuza CD. Siku hizi CD ziliisha, waimbaji hawauzi CD. Kwa hivyo the only The only support you can give mwimbaji saizi ni kuweka skiza tune zake ndio apate kitu. Alafu pia kuingia pale YouTube channel uweze kusubscribe. Kwa hivyo sisi wote au watu wote ambao tuko hapa hivi live, watu 230 something, let us go to the YouTube of Liz Kagwanja, let us subscribe to her YouTube channel, let us watch her song, atuweze kushare to our friend. Na pia toa simu yako ili tuweze kuweka skiza tune ya hizi nyimbo, kwa sababu ndio wakati mtu anakupigia asisikiage vitu fani fani, wakati mtu anakusikia anasikia wimbo mzuri, wimbo ya baraka. Kwa hiyo unaweza taka kuweka labda wimbo ya Kiswahili na pia kuna nyimbo za Kikuyu. Kwa hivyo hii wimbo ya kwanza ni Ugegetie. Ukitaka kuweka skiza tune ya hii ni Ugegetie. Kwa hivyo unaenda kwa SMS, unatuma unaandika ni Ugegetie, skiza kodi yake ni 59610583. Unaweka hiyo code alafu unatuma kwa 811. Kwa hivyo make sure unaandika jina Skiza hapo, unaandika jina Skiza. Umeandika jina Skiza, ukiandika jina Skiza eka 59610523 alafu tuma kwa 811. Alafu the next song ya Kiswahili, kama unataka ya Kiswahili, inaitwa Utukuzwe. Utukuzwe, andika jina Skiza hapo kwa SMS, andika jina Skiza and then weka space, andika 59610584. 59610584, alafu utume pia kwa 811. The last song inaitwa We Muhotani. Kwa hivyo ukitaka sikiza tune ya Muhotani, enda pia hapo tu kwa SMS, andika jina Skiza, weka space, alafu weka hii code 59610585. Acha nirudie tena, andika 59610585 and then tuma kwa 811 na utakuwa ukipokea hizo nyimbo kama skiza tune yako, na Mungu atakubariki ukifanya hivyo. Kwa hivyo Liz Kagwanja, kwa sababu unaona masaa yetu, kwa sababu unaona hata tumepatiwa, asante sana producer, kwa sababu unaona tulikuwa tutoke saa 10, saa hizi ni 5:30 inaelekea. Kwa hivyo our producer, thank you na kwa kupenda hii show yetu kwa sababu ya masaa na kwa ule mtu ambaye ako pale hivi labda kuna anapitia changamoto za maisha, anapitia changamoto za nini, za ndoa, na angetaka kukupata, where are you located at?
Wow.
Namba yako ya simu?
Okay. Ungetaka ukipata kunipata, I'm stated in Nakuru na namba yangu ya simu ni 0701
Nakuru. 0701
87 95 85.
87 95 85.
0701 87 95 85.
0701 87 95 85.
Na niko na namba ingine ambayo ninatumia kwa Liz Refuge.
Liz Refuge, okay.
Niko na online TV also inaitwa Liz Refuge TV na namba yake ya simu ni 0780
Liz Refuge TV. 0780
091 744.
091 744.
0780
0780 091 744.
091 744. Sasa ukitaka kuja kwa hiyo Liz Refuge, tunafanya kazi na other counselors huko, motivational speakers.
Unaenda.
Tuko na watu hata waimbaji wanakujanga huko vile nimekuja hapa.
Yes. Yeah, exactly. Yeah.
Na ukitaka kuja huko, hiyo ndio namba utapiga au hiyo ingine ndio uweze kusema unakuja, tutakueleza where we are.
Alafu pia uimbaji, kuna ule mtu ako anaweza kuwa labda wako na conference kanisa yao.
Yes.
Kuna ule mtu labda ako anahitaji, anaweza taka kukualika uende ukaimbe, ukaende ukaminister.
Kwenda kuminister, kwenda kuongea na mayouth, kwenda kuongea na wakina mama, kwenda kuhubiri neno.
Na pia
Mimi pia ni mhubiri.
Exactly.
So ukitaka my services, utanipigia na hiyo namba nimepatiana hapa, so that you can be able to get me, to book me for whatever it is that you want me to do in your church.
Amen. Exactly.
And if you want to come and visit us, use the same numbers. Tutakueleza, ukipiga hizo numbers, tutakueleza mahali tuko na utakuja na tutakusaidia.
Amen. Amen. Wow. Asante.
Hiyo mambo ya communication and relationship ni ya muhimu katika mambo yote, kama kwa ndoa au kazini, wherever it is, au relationship yako na mtoto wako ni ya muhimu.
Amen.
So we are available and we can help.
Wow. Amen. Kuna wale watu ambao labda walikuwa asanti on it. Kesi Estri anasema tune for Embu, salimia our guest sana na unichezee wimbo ya Favor Wamboi. Sawa, tutakuwa tukicheza. Producer, umesikia Favor Wamboi, tutakuwa tukicheza tukitoka. Kwa hivyo kuna wale watu ambao wamekuwa a very help in your life, wamekushikilia, wamekusupport na wameweza kushikilia. Na pia kuna wale watu ambao walikuwa wamekutuma salamu, kasema ukienda huko unisalimie, au hukunisalimia.
Ukienda huko.
Mtu anapigagwa vita sana, anaambia kwa nini hukunisalimia? Kwa hivyo shukuru wale watu wote ambao wamekuwa maybe a support in your life, waambie asanti. Alafu pia watu wanatarajia nini kutoka Liz Kagwanja? Because umetoa nyimbo hizi tatu, ni wapi unajiona maybe for the next 5 years to come?
For the next 5 years, naona umeniuliza maswali mingi imeshikana, lakini nitajaribu kuanswer all of them. Ningetaka first of all nishukuru hao watu ambao wamenishikilia sana. Wa kwanza mwenye alinionyesha njia wakati nilikuwa sikujua mambo ya nyimbo au mambo nini, ni anaitwa Karanja Wang'endo.
Karanja.
Yeye ndiye tulifanya na yeye the first two albums.
Karanja Wang'endo.
Alikuwa my producer.
Unajua umeishi kumtaja, sikuwahi mjua, but
Ulimjua sasa?
nilimjua last month wakati nilikuwa nimeitwa event hapa hivi Githurai ya 44, nilikuwa DJ na alikuwa ameinvitiwa na nikamchezea wimbo akachukua namba yangu na tukakuwa marafiki na saizi hata tunaongeaga. Na umeishi kumtaja sana.
Sasa Karanja ndiye alinishika, ndiye niliona huko kwa TV, hiyo nilikuwa nakwambia.
Ni huyo Karanja Wang'endo.
Akaja hapo akasema ama producer, na hii ndio namba yangu.
Ai, ai.
Unajua nilienda kumtafuta.
Hii video lazima nimtumie. Karanja Wang'endo. Wow.
Nilienda kumtafuta na akanionyesha njia na akaachilia sasa nimesimama vizuri.
Amen.
Kutoka huko nilikuja sasa yeye alikuwa Nairobi. Kutoka hapo si sasa nilikuja nikakuta jamaa mwingine anaitwa DJ Pangraz.
Aya, niko hapo, niko wa pili. God is good.
Sasa huyo jamaa naye akachukua from there.
Amen.
Tukafanya show mingi sana kwa ma TV stations, kwa ma FM, tulifanya nyingi sana.
Station, ma radio station.
Hata wakati wa corona ndio tulianzisha hiyo Liz Refuge na yeye. Kwa hivyo ningetaka kumshukuru sana na niseme Mungu ambariki sana na aendelee kumuinua.
Amen. I'm humble. I'm humble.
Aendelee kumuinua.
Amen. Amen.
Apart from that, tuseme kulikuwa na my family. Yeah, my family siwezi sahau.
Yeah.
My husband amekuwa wa usaidizi kubwa kwa sababu alipoona mimi ni determined kwenda hiyo line na alijua kweli niko na my profession and tena nimeanza hiyo mambo, alisema it's okay.
Wow.
Na akawa supportive wakati wote tumekuwa na my events, amekuwa hapo na amenisupport sana.
Amen.
Alafu nishukuru watoto wangu, Dr. Crispus Mureithi, hata yeye alistuka, mama ameanza kuwa kitu.
Mm. Eh.
Mama tumemjua akiwa lecturer, sasa ndiye huyo tena ameanza.
Mm. Eh. Mm.
Lakini alisema ikiwa ni Mungu ameongea, wacha mama tutakusupport.
Mm. Mm. Mm.
And wewe ukija my event ulimkuta huko ananisupport, na my son Kenneth, wote wamekuwa huko wakinisupport.
Mhm. Ah, ni ukweli, ni ukweli. Yeah. Mm. Mm. Mm.
So mimi nataka niseme asante sana, na hata hao watoto wadogo nilikuwa na mention, imagine hata wanani accompany Shiro, Lavi, Adai wanani accompany nikienda kuperform kwa church, hata wanajulikana huko.
Amen. Mm. Mm. Aya. Mm. Wote wote. Yeah.
They come na unawaona wana dance huko kanisani.
Hiyo ni mzuri. Mhm.
So waimbaji wengine siwezi kutaja all of them, wamenisupport, na wazee wa kanisa yetu na wamama wamenisupport.
Mm. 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 Amen.
Every time, and you know that, every time I have an event, they come.
Yeah. Mm. Mm.
Watu wa kanisa wanakuja huko na wananisupport.
Yeah. Mm. Amen.
Marafiki zangu wote, the family of Baba Murage, the family of Mama Njehia, the family of Reverend Keiro, the family of Dan Irungu.
Mm. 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 Mm.
Kai, siwezi kumention all of them.
Mm.
All my friends, they have supported me, all of them.
Mm. Mm.
I may not be able to mention, but you know them.
Eh.
They always come, they fill the hall.
Mm. Mm. Mm.
The Muyuros, oh God, I can't even finish mentioning because so me I would want to say watu wote wa kanisa, marafiki zangu wote, Embu, Murang'a, Meru, Kirinyaga, Ruiru, Nairobi, wote unawaonanga huko.
Mm. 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 Yeah, no.
They come there and they support me, na ninashukuru Mungu.
Mm. Mm. Amen. Wow.
Hawakuniachilia ati waseme mama umekuwa kitu gani sasa umeanza nini.
Yeah. Mm.
They come.
Amen.
Whenever I call them, they come.
Yeah, they come. Wow, that's so powerful.
Yes.
So ni nini hiyo yenye ungependa nini ungependa watu wa, because saizi Liz Kagwanja uko na a lot of followers, kuna mashabiki wengi, kuna watu wanakupenda na najua pia hizi nyimbo tatu utatuitia launch.
Na hiyo ingine ulikuwa unauliza. Yes.
Zile zingine tume launch zote, pia hizi lazima tu launch, si ndio?
Hii tuta launch.
I'll be there, I'll come.
Hii na ukuje na watu wa Nairobi wanisupport.
Hiyo nitakuja. Nitalala huko.
Yeah?
Nitalala huko Nakuru.
Hii ukuje uorganize timu yako ya Nairobi.
Yeah. Githima TV, Githima TV yote tutalia huko.
Wakuje wanisupport.
Eh, eh, hii lazima tu launch.
Wakuje wanisupport. Hiyo tutafanya. Tutafanya in the course of the year.
Yeah, the year, yeah.
Nitakwambia tukipanga panga hivi na members of the family waseme when it is appropriate for them,
Yeah. Eh, yeah. Mm,
tuta wa inform so that mukuje musupport Liz Kagwanja.
exactly. Mm, we will. We will. Sasa nini hiyo ungependa watu watarajie nini?
Na
Wacha producer ametupatia dakika 3 tukiwa tumemaliza.
tumalize.
Kwa hivyo ni nini hiyo ambayo watu watarajia kutoka kwako? Maoni gani ambayo uko nayo this the year of 2026?
Maoni yenye niko nayo ni ya kuguza mioyo ya watu.
Mm. Touching, touching.
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, gĩthima
As I always tell you,
Mm.
gĩtahũaga.
that is my goal, to touch the lives of people in whichever way, through singing, through giving them the word of God, through counseling.
Mm. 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 Mhm. Mm.
My ministry ni hiyo, na unaona imeshikana, imeshikana.
Mm. Ndio, touching the life. Yeah. Mm.
Singing is preaching, preaching is preaching, counseling is still part of that.
Mm. Mm. Spiritual, yeah, exactly.
Yes,
Wow.
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV,
that I may be able to touch
Mm.
gĩthima gĩtahũaga.
as many people as possible, because there are many people who have been taken.
Amen. Mm.
Wengine hata hawakuangi na shida hata ya mwili, wameshaenda, si ndio?
Mm. Mm.
So if God has preserved my life, it is for a purpose.
Mm. Amen.
And which purpose is that?
Mm.
To touch the lives of people. As I always tell you, that is my goal.
Amen. Amen. Mm.
That is my purpose.
Touching the life of people.
Na ukijua your goals, uset them vizuri na purpose, hutakwazika, hutakwazika.
Wow. Mm. Yeah. Mm. Ni kweli. Amen.
Yes.
Wow. Your last word to our viewers?
The last word to our viewers.
Mm.
Our viewers, we want to thank you very much. I want to thank you, me particularly, the viewers of Githima TV.
Mm. Mm.
I want to thank you for watching us because we are, because you are.
Mm. Mm. Yes.
Yes, we could not be here if you are not there.
Mm. Yeah. Mm.
And I also want to leave you my legacy.
Mm.
Please don't go down alone.
Down alone. Wow, that's so amazing. So guys, thank you so much for watching My Generation, My Assignment show. Thank you for your love. Thank you for your support. Nyinyi wote ambao mmekuwa mkitupenda hizi miaka zote kutoka wakati tulianzaga My Generation, My Assignment way way back to Nakuru, Nairobi, na umekuwa pamoja nasi. May God bless you. Wewe ambao umetumia data yako, wewe ambao umeshare, wewe ambao umetuma message, may God bless you and may God keep you. Tunakuwaga hapa every Thursday from 2 p.m. to 5 p.m., 3 hours of the show. Kwa hivyo every Thursday we are here. Kwa hivyo God akubariki, Mungu akuinue.
And I want to thank, let me cut you short before you say the final word.
Mm, mm,
I want to thank our producer here.
mm, mm, mm.
And I want to thank DJ Pangraz and all the team, the entire team that was here, that made it possible for me to be here.
Amen. Mm, mm. Yeah. Wow, for you to be here.
Mungu awabariki.
Akubariki.
Na abariki Githima TV.
Amen. Mm. Amen.
Yeah.
Kwa hivyo tutoke na wimbo wako gani? Ni gani tucheze?
Nĩ ũndũ ĩrĩire.
Ni Odo Ireire. Kwa hivyo producer, kuna hiyo wimbo yake Liz Kagwanja ambayo iko hapo inaitwa Niodo Ireire.
Mm.
Hiyo ndio wimbo ambayo tutatoka nayo. Kwa hivyo thank you guys. See you next Thursday, same time and same place. Tunasemanga we worry them, we scatter them and we punk them.
Rademu.
Thank you guys. God bless you. See you on Thursday. Ni uhotanĩire ndio tunatoka nayo yake Liz Kagwanja.
Mm.
Bye bye.
Bye.
Gĩkĩ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga.